Karibu tukujuze yaliyojiri. Na tofauti kati ya Rais William Ruto na naibu Rais Rigathi Gachagua zimeonekana tena katika kauli walizotoa katika ibada za kanisa hii leo. Kulingana na kauli yake Gachagua, eneo la Mount Kenya halitatengwa katika ugawaji wa pesa za miundombinu, akieleza kuwa hakuna hatia yoyote ya eneo hilo kunena kwa kauli moja. Edward Nyamu na taarifa kamili.
Kati ya watu 12 ambao wamehudumu katika nafasi ya naibu rais na makamu rais tangu uhuru, wote wamekuwa na mizozo hadharani na rais au kukabiliana na aina fulani ya kudhulumiwa na watu walio karibu na rais. Rais William Ruto akionekana kutofautiana na naibu wake kuhusu ziara za wabunge katika maeneo mengine. Lakini hata kwa viwango vya kisiasa vya Kenya, wachache wangeweza kuona mtafaruku kati ya Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua miezi 21 baada ya ushindi wao wa uchaguzi. Kulingana na kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua, anaendeleza msimamo wake wa one man one vote one shilling. Ameeleza kutofurahishwa kwake na jinsi washirika wake rais wanatofautiana na hiari yake ya kuunganisha eneo la Mount Kenya.
I have seen an argument yesterday, somebody arguing that for call of unity of our region, we can be isolated. Why would anybody isolate us of being united? Why? How can unity be a bad thing? Is unity a bad thing? Unity is a good thing. I don't think anybody can say that because we are united, we should be isolated. I think that is very retrogressive talk.
Lakini matatizo yake ya sasa ambayo yamemfanya kuruka majukumu ya urais katika wiki za hivi karibuni na kutishia uasi serikalini yanatokana na vita vinavyoendelea vya udhibiti wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
This country is made up of regions. Regions are made up of counties. And therefore will cultivate for unity bottom up. Sisi ni bottom up people, tunaanza huko chini. Tunaanza county, tunaunganisha. Tunaunganisha region, tunaunganisha. Tunaenda kwa national, tunaunganisha. That will continue doing because it's important that we do so.
Gachagua katika siku za hivi majuzi amejitenga na eneo hilo akihutubia umati kwa lugha ya Kikuyu na kuwataja wapinzani wake wa eneo hilo kuwa wasaliti katika jamii yao ya kikabila. Naibu rais pia ametetea ari yake ya kufanya kazi na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa ako tayari kumsamehe aliyekuwa rais.
I wanted to explain what is our call for unity. It's unity to ensure there is speedy development. It's unity of purpose to join other regions to be part of the greater Kenya. It is also unity to enhance our relevance in the national political discourse. Because when we are united, we are able to successfully bargain for our share of the national cake, as it should be, and as we encourage every other region to do so. And each region has unique issues that cannot be pushed nationally.
Iwapo naibu rais atachukua kitabu cha Ruto kinachojulikana na kuzindua uasi kamili serikalini, inaweza kuwa muda mrefu zaidi wa miaka 3 kabla ya uchaguzi ujao wa urais. Edward Nyamu, Runinga ya KU.